Tukiachana na hayo, tuelekee sasa katika eneo la Pwani ambapo kikundi cha wanawake wanaoishi na ulemavu chenye makao yake mjini Mombasa almaarufu Tunaweza Women with Disability TWD kinapiga hatua kwa kujipatia kipato kupitia ushonaji nguo na ufumaji. Kulingana na mwenyekiti wa mpango huo Lucy Chesi, mpango huo hufunza wanawake wenye ulemavu ujuzi wa kiufundi katika ushonaji ili kujitegemea, hatua ambayo inawasaidia wanawake hao kusaidia familia zao kifedha. Mwanahabari wetu Dolly Mbuvi na taarifa hii.
Shirika la Tunaweza Women with Disability TWD linajitafutia riziki kupitia ushonaji na ufumaji. Mpango huu umewapatia wanachama mapato ya kulisha familia zao. Tunaweza, ambayo ina maana ya ndio tunaweza, ni shirika la kijamii lililoanzishwa mwaka wa 2000, lengo kuu likiwa ni kuendesha biashara ili kuzalisha mapato endelevu na kutetea haki za wanawake wenye ulemavu katika eneo hilo. Mwenyekiti wa kikundi hicho Lucy Chesi anasema umeunda fursa za kujiajiri kwa kutoa cherehani kwa wanachama. Anasema kikundi hicho kinalenga kuwawezesha wanawake wenye ulemavu na chanzo cha mapato kupitia ushonaji nguo na kwamba walitafuta msaada mara kadhaa bila mafanikio hadi walipokutana na shirika la Women Enterprise Fund.
Pesa tuli apply ilikuwa ni 50,000 shillings, na kama kikundi hizo pesa ndio zilikuwa pesa nyingi zenye tulipata, na shida ile tulikuwa tunapitia kwa sababu ya kuibiwa na mambo ilikuwa haijakuwa vizuri sana, zikawa ndio pesa za kutusaidia kununua material na kuweza kufanya nini, kuweza kuendelea na kazi yetu.
Chesi anasema wanachama sasa wana njia ya kuwawezesha kiuchumi na sasa wanaweza kusaidia familia zao kifedha.
Tunaweza sisi wenyewe kujilipa kutoka na kazi yetu tulikuwa tunafanya. Kwa hivyo tuliweza kuendelea na tukalipa hiyo loan pia tukamaliza, na pia tukachukua loan nyingine kutoka kwa Women Enterprise Fund ya 200,000.
Rose Miriwa, mwanachama wa shirika hilo, anasema wanachama hufuma vikapu kwa kutumia mifuko ya plastiki. Anasema pia wanatengeneza nguo na mifuko mbalimbali kwa kutumia mabango ya kampeni yaliyorejeshwa, magazeti ya zamani na majarida na shanga za Kimasai. Mratibu wa hazina ya biashara wanawake katika kaunti ya Mombasa, Martin Otindo, alihimiza vikundi vya wanawake katika kaunti hiyo kutafuta mikopo ili kuanzisha shughuli za kuzalisha mapato na kupambana na umaskini.
Tumeweza kufanikiwa sana kuweza kufikia wamama wengi kufikia leo, lakini chenye tungependa kusema ni kwamba kwa wale ambao wameweza kupokea huu mkopo watembeze huo ujumbe na wengine pia waweze kufaidika kama wao.
Dolly Murigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.